237 oye! Iko wapi makofi yetu ya rais? Andũ a Thika nĩ mwakena? Ndĩrenda kwamba kwaria na Gĩkũyũ nĩgetha njarie na Gĩthweri. Ndĩrenda mũkiri ũguo, ndĩrenda mũkiri ũguo, mũigue ngĩmũhoera indo nĩguo. Mũkiri ũguo mũigue ngĩhoya. Mũkiri ũguo mũigue ngĩhoya. Nĩ mũramenya kuma twathurire ndagĩtarĩ William Ruto nĩ mwaka ũmwe. Tũmũinĩre happy birthday Kenya Kwanza. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Kenya Kwanza. Happy birthday to you. Asante sana. Sasa Your Excellency, nimesema wanyamaze. Ukiona nimeweka lipstick ni ya kuitisha maendeleo. Ni wakati huo nikawaambia wanyamaze ndio wasikie, si ndio hivyo? Your Excellency, jambo ya kwanza, hii Karimenu Dam ilikuwa imegonga kona hapa Jomoko, ikapeleka maji Nairobi. Siku ya leo tunataka kukuambia asante sana. Thika tulikuwa tunapata maji once a week. Kwa hivyo asante sana, Mungu akubariki. Makofi mega. Ya pili, Your Excellency, wale vijana ambao wamesimama hapa siku ya leo kwa affordable housing huku government quarters, hao ni watu 2000 vijana wangu wa hapa Thika watapata ajira, twakupatia kongole, twasema asante sana. Your Excellency, ya tatu, nataka kuambia wanathika, tumecheza siasa miaka mingi na soko yetu ambayo inaitwa Madaraka Market. Tunataka kukuambia asante sana kwa sababu ulitupatia 400 million. Your Excellency, siku ya leo umesema vijana wangu ambao wanasema bogi yangu ati kazi ni kazi, bogi yangu ya nduthi na bogi yangu ya vijana hapa Majei, Biafra na Starehe. Umesema na diaspora wamesema ya kwamba kila pahali tutakuwa na IC center, vijana wetu wajiajiri. Makofi meha. Sasa Your Excellency, sasa hii ndio list ya request. Hapa kwetu diaspora panaitwa diaspora ni kule Dede alizaliwa. Kunaitwa diaspora ni Kiandutu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu huku kwa Njero na Hinga kuna wako na department inaitwa KISIP. Walikuja wakasema Kiandutu na Kiang'ombe wanataka title deed na zimekaa sana. Hapo ni sawa? Your Excellency, nakushukuru hata kwa hii gazettement umefanya juzi, Kiandutu umeweka market. Sasa Your Excellency, ya kwenda ni kusema ya kwamba tukipata hii shamba na EPZ kule Del Monte, tunataka hawa watu wanajiita NSSF na PS wao Kaituko na CS Bore wanatujengea shule ya kumonita vijana wetu wa bilioni 1. Tunasema asante sana. Your Excellency, siku ya kwanza ndarega kuga umuthi, nikikataa kusema leo kutakuwa na shida. Wacha niseme yote ndio wajue. Wacha niseme. Asema, wacha niseme. Sema, Your Excellency, wacha nikuambie ingine huko unajua. Ule ambayo anaitwa CS wetu Cherargei na PS wake wanazunguka huku, wameenda kwa markets zetu zote, na next week wanakuja kwa watu wa nduthi. Ile Hustler Funds wanashikanisha watu kumi kumi, wanapatiwa Hustler Funds. Watu wako chonjo, very soon ni pesa mfukoni. Utakuwa unasikia pesa mfukoni, biashara ndio isonge mbele. Wamama tu ni vile wanasema ya kwamba ile pesa yao ilikuwa ya Women Fund. Sasa ile group ambao walikuwa wanapata half a million, uambie ule Cherargei, wale wamama ambao walikuwa wamefikisha hapo na wanalipa vizuri, wapatio half a million kusonga mbele mpaka milioni 1. Ni mwaigua ũrĩa njĩtirie?
Nĩkĩ gĩtigarĩte thiĩ na mbere? Eh? Haya, Mukereti, ukisikia Mukereti ni hapa tumesimama, Your Excellency. Pale huyu Ndindi Nyoro alikuwa anauza viatu hapa, alikuwa anauza hapa. Wanasema ya kwamba ukimalizana na Madaraka Market ile iko pale chini Makongeni, sasa pia hao wakumbukwe, wako hapa nyumba ya hii building, wako open air, wanasema wakumbuke tena sana, ndio tusonge mbele. Asante sana Your Excellency. Nikimalizia nataka kukuambia hivi, hawa watu wa Thika wanakupenda tena zaidi, wanakupenda mwa mwamwendete atia mwa, wanakupenda tena sana. Na ukiona vile wametokea siku ya leo, unawaona huku, unaona wengine kule kwa nyumba juu, wanasema mpango ni bottom up. Na wacha nimalizie ya national, mimi ni national. Hapa kwetu Thika hakuna mtu hata mmoja ambaye anavaa sufuria kwa kichwa. Hapa wanataka tu maendeleo, na wamekuambia Your Excellency, hata sio mkate nusu, hata kuota ngo hawezi kapata. Wanasema wewe ni uko ngangare, na asante sana. Ngai amwende na amũrathime.
Hapo hapo nyuma mimi nitaipangia. So atanifuatilia ndio nipange hiyo maneno. Neguo. Wacha nipatie sasa gavana wetu Kimani Wamatangi.
Wanavika hamjambo? Hamjambo wana Kiambu? Tusalimianeni, tusalimianeni hivi wana Kiambu. Asante, asante. Mmefurahi kumwona rais wetu? Ni mwaka nane kuona rais wetu witu. Tumemwambia karibu. Your Excellency, our President, Deputy President wetu Rigathi Gachagua, Your Excellency, sisi tunawakaribisha hapa Kiambu. Na kwa vile umeshatuambia yako yote, hatutaki kuongeza mingi, alafu ile umetuambia itoke kwa kichwa ya wananchi. Tunataka wakumbuke birthday ya leo. Lakini tu wacha niseme mawili, Your Excellency, kwa vile mimi nataka nikushukuru personally. Kwa vile Your Excellency, nakumbuka asubuhi moja mapema nilikukujia na ukanialika na ukanisikiliza. Na wakati ule nilisikiliza Your Excellency, hiyo jambo moja umetimiza imetusumbua hapa sana Thika ya maji. Na siku ya leo rais wetu pale juu ametufungulia maji, na hiyo maji kwa muda wa miezi ambaye haitapita 3 itakuwa iko hapa Thika. Tuko sawa jameni? Ya pili, Your Excellency, kwa hizo soko zote umetupatia hapa Thika peke yake, Your Excellency, umetupatia soko moja moja, soko 6 kwa hii Thika peke yake. 6. Na Your Excellency, mimi nataka nikushukuru sana kwa vile najua sasa vijana wetu watapata kazi. Lakini kwa vile Your Excellency hapa tuko na shida mingi, wacha tu niseme moja. Hii stadium iko hapa Your Excellency, nilikuomba juzi nikakwambia tunafungua ile Kirigiti. Hii Thika Stadium hapa, hii stadium mimi nimepanga, nimepeana pesa 95 million ya kujenga na tuweke ukuta yenye inashika vijana wetu hawa. Nimetengeneza, ngojeni kidogo. Hii ukuta Your Excellency nimejenga, nimetengeneza inakuwa ni stalls kwa ukuta, stalls 88, na nimeongeza sasa imekuwa stall 156. Ile Your Excellency ukiniongeza pesa kidogo tushikiane hii mradi, tuta accommodate hao vijana wachuuzi 250 kwa hii ukuta peke yake bila kuingia stadium, watakuwa kwa hii ukuta. Your Excellency, nitakuomba kwa huo mjengo unishikilie, tuweke vijana 250 hapa kwa hiyo kazi. Yangu Your Excellency ya mwisho, Your Excellency, nataka ni confirm kwako wakati na kushukuru ya kwamba sisi kama serikali ya kaunti ya Kiambu, hii kazi ambayo umetupatia sasa ya kutengeneza affordable housing itatembea kama gari mara moja. Na sisi hao vijana sasa utakuwa unapata hapa vijana wako busy kila saa. Niombe Your Excellency hapa, ombi langu tu Your Excellency, niombe hao vijana wetu kwa vile tunataka wawe na kazi, vile umetuambia hapa hii mambo ya EPZ, nataka ni confirm mbele ya hawa wananchi Your Excellency that Kiambu County we have no dispute at all kwa Del Monte land. Sisi tuko na barua kutoka kwa National Land Commission.
Tumefanya allocation ya 100 acres na tumegazette already. Your Excellency, nitakupatia hiyo makaratasi uone ya kwamba hapa ndio kunafaa kukuwa na EPZ. Your Excellency, population yetu hapa, angalia hao vijana wote, Your Excellency, population ya Thika tumekaribia karibu watu milioni 1, Your Excellency. Hawa ndio wanastahili. Na Your Excellency, vijana wengi wako karibu na hiyo ardhi ya Del Monte hapa. Hapa ndiyo EPZ inafaa kuwa. Nataka niseme shukrani, Your Excellency, tunakupenda, tunakukaribisha, na hiyo kazi sisi tutafanya, Your Excellency, na tuko tayari. Asante sana, Your Excellency. Thank you. Wanakiambu hoye! Wanakiambu hoye! Tunasema rais wetu karibu. Tunamwambia happy birthday. Aya, asante, Your Excellency. Thank you very much, sir.
Hakikishie Bwana Kimani Wamatangi, nataka nikuhakikishie hiyo mradi ya mambo ya affordable housing, vile county sasa wamekubaliana na sisi, hata haitatembea kama gari, itatembea kama risasi. Si ndio? Si itembee kama risasi, ndio itembee haraka haraka. Na vile vile mambo yenu ya maji tutaikamilisha.